Ilihitaji roho ngumu kwa mwenyekiti wa Tottenham Daniel Levy kumwambia Mauricio Pochettino kuwa wakati wake umefika mwisho klabuni hapo. Kwa Tottenham ingeweza kuwa rahisi kumwambia hivyo kocha mwingine, lakini si Pochettino. Hapo tunamzungumzia kocha ambaye licha ya bajeti ndogo aliifanya Tottenham kuwa tishio kwa vigogo, ilifikia kujihakikishia nafasi ndani ya top 4, akizitoa Arsenal na Manchester United mara kadhaa. Unamtaja kocha ambaye ni miezi 6 pekee iliyopita aliyopeleka fainali ligi ya mabingwa Ulaya, licha ya michuano hiyo kuwa na vigogo kama Bayern Munich, Barcelona na Real Madrid. Hebu tuyaache hayo. Aliyepewa kibarua chake sasa ni Jose Mourinho, kocha aliyekaa bila kazi ya kufundisha soka tangu Disemba mwaka jana. Hakuna mwenye shaka juu ya uzoefu wake. Ni mwendawazimu pekee anayeweza kubisha rekodi nzuri ya mataji alionayo Mreno huyo. Hata hivyo, ukitazama Tottenham na Mourinho unagundua kitu, kwamba kuna kitu hakipo sawa kati ya pande hizi mbili. Huenda muunganiko wao utakuwa na furaha au mateso, na hatimaye mashabiki wa Tottenham kuanza kumkumbuka Pochettino. Kama si Tottenham haimfai, basi ni Mourinho ndiye haifai klabu hiyo. Mwishowe ni matatizo kati ya Tottenham na Mourinho. Tusubiri. Nikiangalia Tottenham hasa katika sera yake ya usajili, sioni Mourinho akiwa aina ya makocha wanaoweza kufanya kazi na mwenyekiti Levy. Ukimfuatilia Mourinho unaikuta Porto tu kuwa ndio timu aliyopata mafanikio ikiwa na bajeti ya kawaida sokoni. Chelsea watakumbuka alivyowafilisi kutengeneza timu ya mataji, akafanya hivyo Inter Milan, Real Madrid na Manchester United iliyomkimbiza akiwa ameshatumia zaidi ya pauni milioni 390. Silioni hilo kwa Tottenham ambayo ni nadra kuiona ikitoa mkwanja wa maana kusajili. Zaidi ya hapo, madirisha mawili ya usajili yalipita bila kuongeza mchezaji mpya kikosini. Ni rahisi tu kwamba Mourinho na Tottenham wataelewana endapo bosi wake Levy ataacha ubahili. Vilevile napata shida kidogo kuona Tottenham watakavyoendana na aina ya soka ya Mourinho, kupaki basi, wakati tayari wanao utamaduni wao uliowekwa na Pochettino ambao ni soka la kitabu na kushambulia kwa kasi. Kigezo hicho kiliwafanya Arsenal wasiwe bize na Mourinho, lakini Tottenham ambao soka lao halitofautiani sana na lile la washika bunduki wameamua kumpa ajira. Hivyo kwa muda aliokaa nje ya ukocha, labda Mourinho awe ameusoma mchezo na kuja na staili nyingine kuendana na soka la kisasa. Nikikupa mfano, kuna wakati Pep Guardiola alitesa na mfumo wa tic-tac akiwa na Barcelona, Bayern Munich na Manchester City. Lakini sasa tayari baadhi ya wapinzani wake wameshanasa namna ya kukabili, na sasa unamuona akipata tabu katika michezo fulani. Iko hivyo, soka la kisasa linawataka makocha kubadilika kila uchwao kutegemea udhaifu na ubora wa wapinzani. Zaidi ya hilo, kufanikiwa au kufeli kwa ndoa ya Tottenham na Mourinho kutategemea na namna Mourinho alivyobadilika katika ufanyaji kazi wake na wachezaji wa kizazi hiki. Tatizo ni kwamba amekuwa akipishana na wakati. Unaweza kuwaona makocha kama Guardiola wakitumia ukaribu wao na wachezaji kama sehemu ya silaha zao. Kuwa zaidi ya rafiki kwa wachezaji kunawafanya wajihisi wana deni kwa kocha. Bahati mbaya ni kwamba Mourinho amekosa mbinu hii. Kumbuka alichokifanya Manchester United dhidi ya nyota muhimu kikosini. Aligombana na Paul Pogba kabla ya kutibuana na Jesse Lingard. Ni ngumu kwa wachezaji kujituma uwanjani ikiwa hawamuoni kocha kuwa ni sehemu yao. Endapo ataendelea hivyo kama alivyofanya akiwa Madrid, ambako aligombana na kipa tegemeo Iker Casillas, au alipokorofishana na Diego Costa pale Chelsea, haitachukua muda mrefu kabla ya kusikia Mourinho ameweka mfukoni mkwanja wa maana baada ya Tottenham kuvunja mkataba wake. Makala hii imeandikwa na Omari Ramsey. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.